Hello, wana wa Afrika, Chionda wa Chionda, Ubuntu Bantu, Afrika ni watu sio manyani. Niko na Florence Frugens kama kawaida katika eneo hili la podcast ya Fikra Huru za Mwafrika. Podcast hii ya Pan-Africanism na Fikra Huru za Mwafrika ndio moto ama kauli mbiu yetu. Namkaribisha Bwana Florence katika saga ya leo. Je, leo Florence amekuja na nini? Mwisho atakuja kuwa mlimwengu, ila sasa ni mwanadunia. Karibu sana Bwana Florence.
Asante sana Chifu kwa mara nyingine tena. Tunaendelea na podcast yetu. Mimi nina vitu vingi ninavyotaka kuvijua kama ilivyo ada kwangu. Maana yake mimi ni mtu wa maswali bwana, usinichoke. Swala kwanza Chifu, kwa nini Marekani anataka kuidhihirisha dunia kuwa yeye ni superpower?
Sijakuchoka.
Kwa sababu tumeona kwa Irani analeta chokochoko. Ni kweli kabisa Marekani ni superpower nation? Ni kweli?
Yeah. Ukuu wa Marekani kama unavyouliza ulianza baada ya vita kuu ya pili ya dunia, vita kuu ya pili ya makabila barani Ulaya. Maana nikisema vita kuu ya pili ya dunia nitakuwa nimedanganya. Vita ile haikupiganwa Geita wala haikupiganwa Maganzo wala huko Kapirimpushi. Vita hii ilipiganwa kuanzia Vienna, Austria, hata mipaka ya Roma kule Italy haikufika. Iliishia katika mzunguko wa kati. Hata Marekani kwenyewe vita kuu ya pili ya dunia walipigwa na Mjapani pale alipoamua Jenerali Tojo alipoamua kwenda kuwanyanyua Wamarekani waje vitani. Maana wao walikuwa wamelala. Kazi yao ni kuuza silaha, madawa, kupeleka madaktari ambao wanalipwa mamilioni ya dola na wananchi waathirika. Msaada wa Marekani akikotea katika vurugu usifikiri ni msaada. Maana yake unaandikiwa katika debti, deni. Marekani kwa sababu ukubwa wake Marekani ulikuja baada ya vita kuu ya pili ya makabila barani Ulaya kuisha mwaka 1945. Na kwa nini Marekani akawa superpower? Maana kipindi hiko superpower alikuwa Mjerumani na Ujapani. Hawa ndio walikuwa superpower wa ulimwengu, wenye uchumi bora, wenye viwanda vya hali ya juu. Anafuatia labda Mwingereza. Marekani alikuwa hajulikani, Marekani alikuwa maskini wa kawaida. Marekani alikuwa taifa ambalo halina nguvu.
Ndio.
Lakini kutokana na mpango wa Jacob Rothschild na maeliti wenzake ambao hao walianzisha mfumo wao kwenye miaka 1776. Na mwaka huo 1776 ndio mwaka Marekani ilipopata uhuru. Ndio vitu vya kushangaza. Mwaka 1776 ndio mwaka Marekani ilipopata uhuru. Mwaka 1776 ndipo Freemason na Illuminati walipokusanyika huko Bavaria chini ya Bwana Jacob Rothschild akiwatumia mapapeti ambao wanajifanya wako nje ya mfumo wa Rothschild akiwa nyumbani, huku akitoa mwongozo wa kwenye karatasi kuongoza dunia akiwa anajifanya yeye hayupo. Kwa hiyo unapoona hili, kama vile unavyoona shirika hatari kabisa la ujasusi na unyongaji duniani Mossad la Israeli. Taifa la Israeli likaanzishwa mwaka 1947. Mwaka 1949 Waisraeli wakawa na shirika la ujasusi Mossad. Toka 49 hadi sasa dunia iko kwenye kilio cha watu kuuawa kimya kimya, hotelini, chooni, kwenye nyumba za wageni, kwenye mabaa, kwenye migahawa, watu wanauawa, kwenye maeneo ya michezo. Hii yote ni mfululizo wa propaganda za maeliti wanaotawala dunia, Marekani ikiwa kama ndiyo kambi yao ya kujifichia.
Chifu, umezungumzia kabla nilikuwa na swali jingine lakini naona nikuulize. Umezungumzia Freemason na Illuminati mwaka 1776. Ni miaka mingi sana kurudi nyuma.
Hawa ni watu wa namna gani? Nimekuwa nikiwasikia mara Freemason, mara Illuminati. Ni nini hiki? Ni vikundi vya namna gani hivi?
Vikundi viko vingi.
Ndiyo.
Unapoongelea vikundi hivi viko vingi, kila kimoja kina kazi yake, kitengo ndani ya kitengo, kitengo ndani ya kitengo, kwa sababu Freemasonry ndio waliotengeneza Illuminati, kujitengenezea kitengo ndani ya Freemason chenye nguvu, chenye watu wenye pesa, wenye sauti, ambacho kitakuwa kina control hawa. Ila Illuminati ni kubwa kuliko Freemason, ila Illuminati ndio inaongoza Freemason kwa sababu the elite ndio wako kwenye Illuminati, au wanaitwa regular member, common member, wanachama wa kawaida ndio wako Freemason. Wapiga mziki wadogo wadogo, wana michezo, wote wanasiasa, watu wa dini wako ndani ya mashirika haya. Elijah Muhammad ni mwanachama wa Freemasons. Elijah Muhammad mwanzilishi wa wanaita Nation of Islam, NOI. Elijah Muhammad ndio aliyomtengeneza Minister Louis Farrakhan, mhubiri mkubwa anaochanganya mahubiri ya dini ya Kiarabu na dini ya Kizungu, yaani anatumia Biblia na Korani. Hawa wote ni wanachama wa Freemason. Mwalimu wa Elijah Muhammad, Fadi Muhammad, mwenye mchanganyiko wa rangi mbili kati ya wazungu wa Arabia na mtu mweusi, ndio hawa Noi wanamwita mkombozi. Hawa ndio Illuminati na Freemasons. Kila mmoja na ibada zake na rituali zao, lakini zinalingana na symbol, alama wanazotumia zinalingana, lakini sio za kwao. Hizi ni organization zilizotengenezwa kwa sababu ya kujichukulia utawala, mali na utajiri wa ulimwengu, kujikabidhi chini ya vikundi vichache wanaosema wao ndio walinda amani, lakini hawa ndio watengeneza vurugu.
Ni kweli ya kuwa Marekani anaweza kumpiga Mwirani? Unavyomuona Marekani
Marekani amefanya majaribio ya kuishambulia Irani kwa miaka 41.
kwa miaka?
41 toka mwaka 1979 pale Ayatollah Khamenei alipotoka uhamishoni Baghdadi. Kwanza akatokea Parisi, akaja Baghdadi, maana huko alikuwa uhamishoni. Alikimbizwa na Shah aliyekuwa mtawala mfalme wa Irani. Kipindi hiko Irani inatawaliwa kifalme, bendera ya Irani ikiwa na picha ya simba. Umeelewa?
Nakupata.
Marekani anajitafuta kwa Mwirani. Mwirani ana vikwazo na amewekewa vikwazo na Marekani miaka yote hiyo 41 ninayokuambia. Pesa tufanye mfano, yani pesa moja ya Irani au shilingi moja ya Irani ukienda kuibadilisha kwa dola Marekani, 40,000 ya Irani ni sawasawa na dola moja ya Marekani, walivyoshusha uchumi wake. Yaani ni makusudi, ili mradi, kwa sababu Irani ni tajiri wa mafuta.
Pesa
40,000 ya Irani ni sawasawa na dola moja ya Marekani.
40,000 ya Irani.
Hii ilimtokea Adolf Hitler wakati anachukua utawala pale Ujerumani, wakati huo kukiwa na vikwazo na Ujerumani imepewa ilipe compensation, malipo ya vita ya pili ya malipo ya vita ya kwanza ya dunia.
Ndio.
Mjerumani alitakiwa alipe. Mkutano ukafanyika, Mjerumani wakapewa dhamana ya kulipa gharama za vita ya kwanza ya dunia, ile iliyoanza kule baada ya kuoa Archduke Ferdinand wa Hungary na Austria. Vita ilianzishwa na Iriti au Freemason na Illuminati, ndio alianzisha hii vita. Huyu aliyompiga risasi Archduke Ferdinand ni mwanachama wa Jesuit Order. Unajua Jesuti?
Ya, na nawasikia.
Huyu kijana aliyompiga risasi Archduke Ferdinand ni memba wa Jesuti. Nendeni mkaangalie, kasomeni.
Mumjue ni nani.
Chifu, haya mambo haya bwana yanashangaza, lakini nina tafakuri moja ambayo ina maswali ndani yake. Tunaona taifa la Uchina likipiga hatua, taifa la Uchina likifanya mambo yake yenyewe, ni kwa sababu maendeleo yanayopatikana China ni kwa sababu ya hawa watu kufata mila na tamaduni zao na kutotaka kuchangamana na baadhi ya mapokeo na vitu vingine ambavyo vilikuja. Ni nini tafakuri yako katika hilo?
Unaweza ukapokea mapokeo yao alafu ukayafanya kama uyatumii.
Sawa.
Mfano mdogo, kwanza sijamalizia swala lako la Irani.
Ndio.
Mwirani toka tengwe miaka 41, Mwirani ana uwezo mkubwa, amestiki kwenye utengenezaji wa teknolojia na ulinzi wa taifa lake. Mwirani teknolojia yake Marekani anaitafuta.
Okay.
Mwirani mgogoro wake Mwirani na Marekani, wanasema Mwirani anataka kutengeneza makombora ya nyuklia ambayo ni hatari kwa swaiba wa Marekani. Kitaifa kidogo cha ujambazi kilichotengenezwa kinaitwa Israeli. Kile ni kitaifa cha ujambazi kwa sababu Israeli imetengenezwa kama nilivyokuambia, imetengenezwa na Illuminati na Freemason chini ya Jacob Rothschild, kutokana kama nilishawahi kuongelea juu ya swala hili la Balfour Declaration, tangazo la Balfour la mwaka 1917. Hii alitoka kwa mfalme wa Uingereza kupitia waziri wa mambo ya nje anaitwa Balfour, kupeleka ujumbe kwa Rothschild kumwambia kwamba wewe kuwa msimamizi wa kurudisha wana wa Israeli waliotabaranyika duniani wakatengeneza taifa katika eneo la Palestina.
Kwa hiyo kama samahani chifu, kwa hiyo kama Israeli imetengenezwa na hizi organization mbili ulizozitaja, maana yake tunakuja kuona baadhi ya dini hizi nyingine wao ndo waasisi.
Yeah.
Sasa maana yake, maana kuna wakati nakutana na watu wana maoni hayo kwamba hizi dini bwana ni dini za society hizo. Kuna ukweli ndani yake sasa?
Yeah, vikundi vya siri ndio vilivyotengeneza dini. Vikundi vya siri ndivyo vilivyotengeneza dini, ndugu yangu.
Kwa maana
Na ndio maana unaiona Israeli ni taifa pekee la ajabu duniani.
ndio
Kwanza linaitwa taifa la Mungu. Watu wake ni chosen one, wamechaguliwa na Mungu. Lakini hawakuwepo pale duniani, pale Middle East hadi mwaka 1947 walipokuja kama wakimbizi wakiwa na pasipoti za Palestina, wakipewa makazi na Wapalestina. Hakuna bendera ya Israeli. Taifa la Israeli duniani limetokea mwaka 1947 kwa mkataba kati ya viongozi wa Saudi Arabia na viongozi wa eneo la Arabia pamoja na watawala wa ulimwengu wa Illuminati na Freemason kuwapa eneo baada ya uvamizi. Maana waliokuwa wakimbizi wakaamua kumiliki nyumba za waliowakaribisha, wakawaambia nyumba hii ya babu yangu David, eneo hili la Daudi. Kwa hiyo Daudi ni Mwisraeli, ni mtawala wa Israeli. Nyinyi mmejenga nyumba kwenye eneo letu, funguo umemwacha mgeni ndani, ukirudi funguo kati ya mfukoni, anakuambia una nyumba, ondoka. Baada ya miezi kadhaa wana nyumba zaidi ya 200, wakachukua bendera wakapandisha, wakatangaza sisi taifa. Kwa hiyo inavyoonyesha kwamba hawa wakimbizi walioingia ndani ya taifa la Palestina kwa pasipoti ya Palestina katika bandari ya Haifa mwaka 1947 hawakuwa wakimbizi, walikuwa majasusi na wanajeshi.
Ndio Israeli yenyewe.
Ndio Israeli ilivyotengenezwa. Israeli taifa la Mungu, lakini ushoga ulitangazwa halali toka mwaka 1961. Ushoga Israeli halali, kuoa mwanamume mwenzako, kuoa mwanamke mwenzako. Hiyo ndio taifa la Mungu. Israeli imefanya mauaji ya watu wa Palestina hadi sasa wanafikia 85,000, watoto wa mama na vikongwe pamoja na wazee. Israeli imeharibu miundombinu ya Gaza, Ramallah na maeneo yote ya West Bank. Israeli imefanya mauaji makubwa. Huu ndio taifa la Mungu. Hili ni taifa la Illuminati na Freemason, European Freemason na European Illuminati ndio waliofanya mipango hii. Ndio Netanyahu anachokifanya, Trump anachokifanya, Epstein alichokifanya, Chote ni oda kutoka kwa awa maeliti wanaotawala kutoka ngazi za juu walioko katika top of the pyramid. Nyinyi wote chini mtadondokewa na mate yake akitema, mkojo wake utawashukia, kinyesi chake kitawadondokea, tofali akidondosha kule juu litakufikia kichwani. Hawa ndio eliti.
Mhm.
Kwa hiyo Mwirani yeye bado tuko na Mwirani, maana ndio mgogoro unaodumu sasa.
Ndio. Ndio.
Mwirani ametengeneza vikosi viko Iraki ambavyo vinavisaidia ingawa ana uchumi mgumu. Mwirani ana vikosi viko Syria, Mwirani ana vikosi viko Lebanoni, Mwirani ana vikosi viko Yemeni. Vyote vina silaha kubwa, ni vikosi vikubwa vyenye uwezo mkubwa, kama vile Marekani anavyodhamini Hamza Risham ambako wanaita Hamza al-Shababu wa Sudani, Hamza Amsa Network ya Syria, ICC, Al-Qaeda, makundi yote Boko Haramu na makundi yote ya kigaidi duniani unayosikia ni mali ya Marekani.
Ndio.
Wanaita the proxy. Anatengeneza vitu ambavyo anasema ni magaidi, lakini ni watu wake, yaani ni wawakilishi wa Marekani. Kwa hiyo Muirani nao akatengeneza wawakilishi wake katika ukanda wa Arabia. Kwa hiyo wameizunguka Israeli kuanzia Bagdadi, Behrani, Katari mpaka Yemeni kuna Mahuti. Ukienda Lebanoni kuna Hizbollah. Mwirani ana makombola makali yenye uwezo kuliko nyuklia, na ndio maana mkataba unaoongozwa na Steve Witkoff pamoja na Jared Kushner ambaye ni mkwe wa Donald Trump kuwa wapatanishi wa mgogoro wa Irani na Marekani hautofanikiwa. Wakati huo Wamarekani wameshamchukua Pahlavi, mtoto wa Shah aliyopinduliwa, wanataka kumrejesha Teherani ashike madaraka, waiondoe serikali ya Ayatollah Ruhollah Khamenei na kikundi chake cha IRGC, walinzi wa mapinduzi. Lakini tunasema hili hawaliwezi. Irani hii siyo ile, dunia ya sasa siyo ya kale.
Ya, ni gumu.
Wa Marekani na Israeli wanademandi Muirani ana uwezo wa kutengeneza ballistic missile. Unajua ballistic missile ni silaha kali yenye mwendo kasi kuliko sauti, ambazo Muirani ana uwezo wa kutengeneza.
Ala. Ndio.
Ana ballistic sasa hivi zinazokwenda kilomita 11,000 ambayo inapiga hodi Washington. Kwa hiyo Marekani sasa hivi mezani atilii umanani nyuklia na Muisraeli wanatilia umanani balistiki za nani? Za Muirani.
Za Mwilani.
Intercontinental, maana katika vita siku 12 kati ya Muisraeli na Marekani, Israeli ilipigwa na makombora 7 yenye nguvu.
Kwama ndio.
Wenyewe wanasema makombora yote walidungua, ila makombora 7 ndio walitua, lakini si kweli. Idara za ujasusi za Israeli ziliangamizwa, kituo cha uchunguzi kiliangamizwa, viwanja vya ndege vya Ben Gurion viliangamizwa, kituo cha nyuklia cha Dimona kilitishiwa kuangamizwa, makao makuu ya ujasusi ya Israeli yalipigwa, maofisa wa ujasusi wa Israeli waliuawa. Israeli ilikuwa inawaka moto muda wote, alamu zinapiga. Kwa hiyo Marekani juzi amekusanya vikosi kuzunguka bahari ya Arabia na bahari ya Yemeni. Anasema anakwenda kuishambulia. Ameita USS Abraham, meli kubwa ya kijeshi yenye ndege 90 ndani yake, yenye wanajeshi zaidi ya 5,000 kwenda kuweka katika pwani ya Yemeni ili kwenda kuishambulia Irani. Lakini walichokiona kiliwatisha. Mwirani alikuja kupiga picha zao akiwa juu ya paa ya USS Abraham Lincoln. Alikuja na droni ikapiga picha, alafu wakaitungua, lakini wakati huo ile droni inaanguka, ripoti zishafika Teherani.
Picha. Maana yake alikuwa na uwezo wa kumchapa vibaya mno.
Ile droni ingekuwa na kombola ishaipiga manuali.
Wangeumia wote.
Ni manuali kubwa, ni kama kijiji, lakini Mwirani ana kambi ya makombola yanayopita chini ya bahari ambazo kazi yake ni kusambaratisha nyambizi na hizi manowari za kubebea mizigo. Ndugu wana wa Afrika, niko na Florence leo tunaongelea habari za kimataifa. Tunaongelea mgogoro wa Irani na Marekani na ustaarabu wake na jinsi ya nia yake ya kuikonka ulimwengu. Lakini ulimwengu kwa sasa Hauko katika zama zile. Tunamwambia Irani sio Karakasi, na tunajua Karakasi walihongwa, na jana kwa mara ya kwanza meli ya mafuta kutoka Karakasi ikatia nanga Tel Aviv. Yaani Marekani anatoa mali za wizi anampa shoga yake Muisraeli. Na bwana Netanyahu hadi ninavyoongea hivi sasa wana kikao wanafanya kule Washington DC jinsi ya kumpiga Mwirani, lakini wamefeli. Wakijaribu Tel Aviv inakuwa haipo duniani. Msikia bwana Florence? Marekani kama anajaribu kuishambulia Irani, Israeli itakuwa haipo, tunaihesabia masaa.
Iran. Kwa maana ya kwamba dunia inaweza ikashuhudia mengine, licha ya kwamba Donald Trump naye anajimwambafai, anasema bwana, mimi mnaweza mkajaribu, lakini nitawafuta kwenye uso wa ulimwengu.
Yes, tunakwenda kushuhudia mapya. Donald Trump anahangaika, ana kashfa kubwa ya Epstein file, na hii kama nilivyowaambia jana, anakwenda kupigiwa impeachment, kura ya kutokuwa na imani na rais. Kwanza akili zake, maafisa madaktari wanasema vipimo vilivyopimwa Trump vinaonyesha akili yake haiko sawa kuongoza taifa. Kwa hiyo Trump anakwenda kupigiwa impeachment, anaondolewa madarakani muda si mrefu, tunampa nyakati fupi, afanye haraka kuishambulia Irani ili aone Marekani inavyochakaa mikononi mwake. Otepu wana wa Afrika, Ubuntu Bantu, Afrika ni watu sio manyani. Amen ra.